Kwa kupaza sauti katika masuala mbalimbali. Hata hivyo, serikali imekuwa ikilazimisha kupitisha sheria mbovu zinazowakandamiza wananchi, mfano sheria ya huduma ya habari na sheria ya bima afya kwa wote. Tunauanza mwaka 2024 tukiwa na ari kubwa na huku tukitegemea ninyi wanahabari na vyombo vya habari mtatupa ushirikiano wa kutosha ili kupaza sauti za Watanzania. Mwaka uliopita ulikuwa wa mgumu sana kwa mwananchi wa kawaida, jinsi ambavyo gharama za maisha ziliendelea kupanda. Hali hiyo tunafahamu haijabadilika sana, licha ya kuonesha kwamba kuna hatua kwamba tumezifanya kama baraza ili kuleta nafuu kwa watu. Tumependekeza masuala kadha kadha kwa serikali, lakini serikali imechukua yale iliyoweza kuyachukua, lakini hali ya wananchi bado iko pale pale, gharama za maisha zinaendelea kupanda. Na mwishoni sasa hivi tumeona wameongeza gharama ya nauli za mabasi na daladala. Kwa hiyo bado kilio kinaendelea, kiko pale pale. Kwa mwaka huu tutaongeza jitihada zaidi, na kwa robo ya kwanza tutapigania zaidi mambo yafuatayo. Kwanza, tutaendelea kupigania unafuu wa gharama za maisha kwa kutoa mapendekezo zaidi ya kudhibiti kwa kupanda bei za bidhaa. Pili, tutaendelea kuishinikiza serikali kutazama upya bei za nauli za mabasi na daladala nchini. Tunapata malalamiko makubwa sana kutoka kwa wananchi, wanaomba tuwasemee hili swala. Kwa mfano, sasa hivi mtu anayetoka Zinga sokoni mpaka Machinga Complex alikuwa analipa nauli shilingi 850, sasa hivi analipa shilingi 1300. Gharama imepanda kwa shilingi 450. Mwananchi ni yule yule, mapato yake, kipato chake ni kile kile, lakini hizi gharama zinaongezeka maradufu. Kwa hiyo tunataka huu mzigo kwa mwananchi upunguzwe. Lakini swala lingine ambalo sasa limeanza kuonekana kama linazoeleka ni kuhusu mgao wa umeme. Tunataka nchi yetu iwe na uwezo wa kupatikana umeme muda wote. Tumeona athari ya mgao wa umeme, biashara, maeneo mbalimbali yote ambayo yanatumia nishati ya umeme inakuwa ni shida na kero, na inapunguza hata uzalishaji kwenye viwanda mbalimbali na huduma za kila siku na wafanyabiashara wadogo wadogo wa nchi. Kwa hiyo tutaendelea kuliongelea na kupigania swala la kuachana na mgao wa umeme kama taifa. Kingine, tunaendelea kupigania haki na usalama wa ardhi kwa wananchi wa mijini na vijijini ili kumaliza migogoro ya ardhi nchini. Na mwisho, tutaendelea kupigania kuhusu marekebisho ya kanuni ya kukokotoa mafao ya wastaafu, yaani kikokotoo cha mafao. Kama mnavyofahamu, imeletwa kanuni mpya ya kikokotoo ambapo sasa mtumishi anapata asilimia 30 tu ya mafao yake, na imeletwa mfumo tofauti. Kwa hiyo hiki ni kilio kikubwa sana kwa wananchi kwa ujumla, hasa wastaafu wetu. Kubadilika kwa kikokotoo imekuwa ni kilio kikubwa sana. Wengi unakuta wa yale malengo waliokuwa wanategemea kwamba akistaafu atapata kiasi kadhaa hakifiki, kinakuwa kimerudi chini. Na halafu wamebadilisha hata ule mfumo wa kupata mafao kwamba hata umri wenyewe umepunguzwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kulisemea jambo hili na kupendekeza kwa serikali kikokotoo ambacho tunaona kitakuwa ni faida kwa mstaafu. Kustaafu liwe ni swala la kufurahia. Watu hao wameitumikia taifa kwa miaka mingi, wanaenda kupumzika. Isiwe ni kilio kwamba mtu ametumikia taifa kwa miaka mingi na sasa anapoenda kupumzika uzeeni inakuwa sasa ni kilio moja kwa moja kutokana na kukatwa kwa haya mafao kutokana na hichi kikokotoo kipya kilichotolewa.